Mkuu wa wilaya ya Dodoma Mjini, Jabiri Shekimweri, amewataka vijana wanaohitimu mafunzo ya Jeshi la Kujenga Taifa JKT kuacha kutumika katika baadhi ya watu wakiwataka kujiunga kwenye makundi ya kihalifu. Shekimweri ameyasema hayo katika hafla ya kuhitimu mafunzo ya vijana waliomaliza kidato cha sita na kujiunga na mafunzo ya kwa mujibu wa sheria Operesheni miaka 60 ya Muungano katika kikosi 834 kikosi cha jeshi Makutupora.
Mkayatumia vizuri ili kutimiza malengo ya taifa letu la kuandaa kuwa jeshi la akiba. Na katika mazingira yoyote kamwe msitumike na mtu yoyote kuwalaghai, hatimaye mkajiunga na vikundi mbalimbali vya kihalifu, mtakuwa mmelisaliti taifa letu. Tumetumia gharama kubwa kuwaweka hapa kwa miezi mitatu kwa idadi yenu kwa dhamira njema, lakini tunatambua tupo kwenye jamii ya dunia ya kidigitali, asitokee mtu akawarubuni mkaenda ndivyo sivyo. Lakini pia ninapowapongeza nyinyi, nitakuwa nimekosea nisipowapongeza wazazi wenu. Na miongoni mwa wazazi hao ni Mheshimiwa Dr. Jessica ambaye ameongea vizuri hapa, na mimi nimefurahika sana na hotuba yake na nitaiiba katika matukio mengine. Kwa hiyo matarajio haya ya wazazi, wazazi wote tukiwa na uelewa huu, tutasema hii sio sehemu ya kuja kuwatesa watoto, sio sehemu ya kuja kuwashurutisha watoto, ni sehemu ya kuja kujenga wazazi wa baadaye, vijana timamu kabisa, wakakamavu, kutoa mchango kwenye ngazi ya familia na kwenye ngazi ya kata na mitaa, lakini pia katika uchumi wa nchi yetu.
Wamejifunza nidhamu nzuri, utii na uhodari, hivyo ni imani yetu kuwa wameandaliwa kuwa viongozi bora siku za usoni ambao watatekeleza majukumu yao kwa weledi na ufanisi mkubwa ili kuleta maendeleo kwa taifa letu. Pili, wamejifunza maarifa mbalimbali ya ujasiriamali na stadi za maisha, hivyo tunaamini maarifa waliyoyapata yatawasaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali za kimaisha na kuzigeuza kuwa fursa. Aidha, wamejifunza tabia na ari kubwa ya kupenda kufanya kazi za mikono kwa weledi bila kuchoka na katika mazingira yoyote bila kujali hali. Na nne, wamejifunza mafunzo ya awali ya kijeshi yanayowafanya kuwa na ujasiri, uhodari na utimamu wa mwili. Hivyo hawa sasa wako tayari kuitumikia taifa letu kwenye kazi za ulinzi wa nchi yetu pindi watakapohitajika. Ninaamini kwamba huko mtaani mkiyazingatia tuliyofundisha haya, maisha hayatawasumbua. Kwa hiyo tuwatakie huko mtaani mzingatie haya tuliyowapa hapa, hizi ni silaha mkazitumie kwa ajili ya kuyajenga maisha yenu na maendeleo ya taifa letu. Kwa hiyo tunawasihi wazazi walete watoto wao. Mazingira ya JKT sasa hivi ni mazuri sana, tuna mazingira mazuri, sehemu za kulala nzuri na sehemu za kufundishia. Kwa hiyo vijana waje wa kutosha ili tuweze kuwafundisha uzalendo, ukakamavu na nidhamu nzuri, na hivyo kuandaa kuwa viongozi wa taifa letu la leo na la kesho.
Lengo kuu la kuwepo hapa leo ni kushuhudia shughuli hii muhimu ya ufungaji wa mafunzo wa Jeshi la Kujenga Taifa kwa vijana wa kundi la lazima Operesheni miaka 60 ya Muungano, wakihitimisha safari yao ya kimafunzo iliyochukua muda wa majuma 12 mfululizo. Mafunzo haya ni mwendelezo wa utekelezwaji wa mawazo ya muasisi wa taifa letu, Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika uanzishwaji wa Jeshi la Kujenga Taifa. Baba wa Taifa aliwahi kusema, ninanukuu, "Maana ya Jeshi la Kujenga Taifa ni taifa kudai huduma ya vijana na vijana kuitikia wito wa kulihudumia taifa kwa kazi yoyote itakayohitajika. Hivyo, kwa kutumia mafunzo waliyopata vijana wanatakiwa kutekeleza wazo hilo kwa vitendo." Naamini kuwa mafunzo haya mliyoyapata mmekuwa tayari kulitumikia taifa na kulilinda taifa letu popote mtakapokuwa, kwani mmefahamu dhana ya uzalendo, umoja, mshikamano, ukakamavu na kujiamini.
Hivyo basi, mnapaswa mkatumie elimu hiyo katika kutatua changamoto mbalimbali pasipo kuvunja sheria na taratibu za nchi yetu.
Kwanza niwasihi huko muendako mkaendelee kudumisha nidhamu hii ambayo mmeipata katika mafunzo yenu haya ya awali. Mkawe watiifu, mkawe waaminifu na hodari katika mambo yote. Mkazingatie maadili mema ya uzalendo katika taifa hili letu la Tanzania. Lakini vile vile mkajibidishe katika masomo yenu ili kufikia malengo yenu ya baadaye. Najua wengi wenu baada ya hapa mtakwenda vyuoni. Nendeni mkatumie elimu mlioipata hapa ya kujituma katika masomo yenu. Vile vile mkaendelee kulitumikia taifa katika nyanja zote za maendeleo ya kiuchumi, kijamii na ulinzi wa taifa letu.